Is it true niliandika tattoo ya kwamba Kajala akirudiana na HARMONIZE nitaweza kujisaidia kutoka Goba mpaka Posta mchana kweupe, na kweli nilisema hivyo na ni ahadi actually nitaitimiza nikishathibitisha kwamba kweli wale jamaa wamerudi. Yeah.
Ile ilikuwa ni tattoo ya kweli.
Ni tattoo ya kweli na bado niko nayo.
Kajala akirudiana na HARMONIZE na nitajisaidia mafungu kutoka Goba mpaka Posta mchana kweupe.
Tunda, nashukuru Mungu. Unajua mtu kujibiwa na msanii mkubwa kama yule Justin Bieber ambaye watu wengi wanamtafuta na wajibu. Kama vile nilimDM nikaongea naye akanijibu. Nadhani watu wenyewe mliona pale akanijibu, oh my gosh, nini? Yaani kuna mambo mengi pale. Tumeongeongea ngele. Kwa hiyo mimi na yeye tuna mipango mengi sana. Mtaona mambo.
Yes, bana, leo kwenye kurasa nyingine ya Stories za Town nimekuja kuwatembelea ndugu zangu, moja ya couple ambayo imekuwa na ups and down nyingi sana, lakini bado wanaendelea kuvumiliana, bado wako pamoja. Si wengine ni ndugu yangu Daville pamoja na mke wake Amber Rutty. Leo nipo nao nitapiga nao story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kuna moja ya kitu ambacho nilikiona kupitia Instagram, ilikuwa ikimuonyesha ndugu yangu Daville akiwa anachora tattoo, akiwa anaandika tattoo I mean, ambayo ilikuwa inasema kama HARMONIZE na Kajala watarudiana basi kuna kitu yeye atakifanya. Sasa mimi nitamuuliza, lakini pia nitatamani sana kuona hiyo tattoo, lakini pia nitajaribu kumuuliza kama Amber Rutty alihusika kwenye kumshauri achore hiyo tattoo na nini, lakini pia kama ambavyo unamuona Amber Rutty anazidi kuwaka, ana shine. Nimekuta maeneo fulani hivi wanamwagilia moyo. Mambo vipi Amber Rutty?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unazidi kupendeza.
Asante, si unajua.
Najua mimi sijui, niambie, natakiwa kujua nini?
Kupendwa, unajua yani mtu ukiwa kwenye mahusiano mazuri ambao umearidhia, anakukea inapopaswa, lazima ninawele.
Hey, Daville my brother, mambo vipi?
La fresh sana mzee.
Mzuka mwingi.
Ya unyama mwingi.
Shemeji yangu ananawili, ananiambia ukiwa unapendwa vizuri, unatekewa na nini, unamtekea sana shemeji yetu, sio?
Yeah, sure. Na ni moja kati ya majukumu yangu kwake. Yeah.
Okay. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana. Umekuwa ni mtu ambaye kama una aibu fulani hivi, nataka uni prove wrong kwa kuvua miwani kwa ajili tukipiga story huyu ambaye anakutazama akuangalia seme Daville ana aibu na vitu kama hizo.
Naweza kutoa miwani lakini na matatizo kidogo ya macho, that's why inakuwa mwanga kidogo kama unani affect.
Basi toa kofia afu vaa miwani. Iwe rahisi, simple yani. Kwa sababu au utasema na kofia nayo na nani.
Labda nifanye kwa hivi kidogo kimtindo.
Anyways, nirudi nyuma kidogo, last year nadhani nilipiga story na Amber Rutty, nakumbuka ilikuwa ni Mbezi, kipindi ambacho mahusiano yenu hayakuwa sawa, Amber Rutty akaitisha place na vitu kama hivyo, lakini leo ni mwaka mwingine tunaona mpo kwa pamoja. Mlimaliza vipi Amber Rutty?
Yes, unajua si wanandoa. Mapenzi yapo, kugombana nini, matatizo, kawaida, changamoto. Hamna mahusiano yasiyokuwa na maugomvi ugomvi. Yeah. Inatokea hivyo vitu kawaida sana. Tumeombeana radhi, mume wangu kaja, mimi ni mke wake wa ndoa. Kaniomba radhi. Nimelizia nikamwambia tu masharti yangu fanya 1 2 3, basi nitakuwa na wewe.
Ni masharti gani ambayo alikubali kuyaridhia?
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuona macho matatu. Kaninunulia macho matatu, tumeliziana.
Okay. Wewe kutaka mambo mengi, ni macho matatu tu penzi linarudi.
Nimerudi, msamaha wangu umekwisha. Sio wengine wananunuliwa doti ya kanga, hapana. Mimi macho matatu, iPhone macho matatu. Yeah.
Wewe hukutaka kuweka kwenye bango kama ambavyo Kajala amewekwa na HARMONIZE.
Hivyo vitu sikutaka. Mimi nilikuwa na ndoto ya macho matatu tu. Nilimpa tu challenge hiyo, bwana fanya hivi. Masharti yangu fanya hivyo, ukiweza fresh tutarudiana mimi na wewe. Kwa kweli aliweza, alijikamua mwanaume kunipa macho matatu haya, mwanamke natamba, amba kama amba na mimi natamba, amba mwenye macho matatu yangu haya. Yeah.
Kipindi ambacho unaachana na Amber, ni vitu gani ambavyo ulivimisi mpaka ukaona ukachukua hatua ya kurudiana naye na kutimiza vigezo ambavyo alikuwa anavitaka kama hivyo kumnunulia macho matatu na nini?
Sure. Kwanza kabisa nilimiss ile caring yake. Ni mwanamke fulani ambaye nikiwa naye sana nyumbani huwa anamaliza kila kitu yani. Kwa maana ya kwamba mimi nikishaamka ratiba zangu zote tayari kashaniandalia, kila kitu kinakuwa kipo sawa. Kwa hivyo kwenda tena kuishi bachela nakuwa na changamoto kubwa sana. Kiukweli nilikuwa kwenye kipindi kigumu, ndo ile tu hasira na nini, lakini haikuwa wakati mzuri kwangu. Kwa hivyo ilikuwa lazima nimwombe msamaha ili tuweze kurudiana.
Okay.
Labda hatujui ni kosa gani ambalo Davil alimfanyia Amber Rutty ambalo pia alilijutia akaona ni nafasi sasa nichukue nimrudie mke wangu kwa sababu tumeshafunga ndoa, tumeshapitia mambo mengi, hili nalo haliwezi kutushinda.
Yani haya mambo yalikuwa kizungumkuti kidogo. Kosa lilianzia kwake nadhani. Nilimfumania, nilifuma messages, alikuwa na chat na msanii fulani sitamtaja kwa jina. Ikapelekea mimi nikampiga. Kwa bahati mbaya nikamuumiza, nadhani alikuwa na ujauzito, ujauzito ukaharibika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye akawa amenikasirikia. Na kweli nilijua nimekosea kumpiga, ingawa nilimfuma kweli na messages na nini, lakini sikutakiwa kuchukua uamuzi wa kumpiga. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ikabidi nijishushe, niombe msamaha, tuweze kurudiana tena pamoja.
Ulikuta message za msanii fulani, unasema hutaki kumtaja, mimi namtaja kama Mbwaya Che Mbwai kwa sababu Amber Rutty mwenyewe aliweka wazi, lakini pia sisi tulimtafuta huyo mtu ambaye alikuwa anasadikika kuwa message zake uliziona ni Enoch Bella ambaye alikuwa msanii wa Yamoto Band. Ndiyo sio yeye?
Yani yeye sure.
Anyways, na mlilimaliza vipi kwa wazazi au ilikuwa?
Yeah, ilibidi tushirikishe wazazi. Niliongea na baba mkwe wangu ambaye ndo baba yake Amber, akatusuluhisha. By the way tulienda pia Songea. Tulienda Songea pamoja ili tukaweze kusuluhisha hili jambo. Na namshukuru Mungu kila kitu kimekuwa sawa sasa hivi. Tuko fresh, tuna enjoy.
Anyways, kwa huyo ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza labda ni kitu gani kipi ambacho sasa hivi Davil na Amber Rutty wanacho kwenye mahusiano yao, lakini pia kwa sababu nyinyi pia ni wanamuziki, kuna kazi ya muziki ambayo mnaitoa hivi karibuni, EP au album na nini.
Yeah, mimi nadhani mawe mazuri yanakuja soon. Tulikuwa tunapisha mwezi ule na baada ya mwezi tumekuwa tunajipanga hapa kwa ajili ya kazi nzuri. Nadhani soon watu watatuona mjini kama kawaida. Yeah.
Kuna kazi pia nimeona kwenye Instagram account yako umefanya na Nigeria, kidesign kana najiuliza Davil kumbe ana connection mpaka za wa Nigeria, ina maana watu wanaona kile ambacho anakifanya. Niambie kuhusiana na track ile ambayo umefanya na Nigeria.
Sure, ni Brace na ilikuwa collab, yule Mnigeria anaitwa Nanuti amenishirikisha kwenye ngoma yake. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri kidogo kwao sasa hivi. Sio mbaya sana, namshukuru Allah, lakini kiukweli kabisa Mwenyezi Mungu ukionyesha jitihada na kuonyesha pia njia na yeye. Kwa hivyo ile ni moja ya grace ya Mungu, ni kitu kikubwa sana kwangu. Japokuwa sio kikubwa sana kiivo kwa sababu kuwa yule si mtu maarufu sana kwao, lakini mtu fulani ambaye kashapiga step fulani. Kwa hiyo nimefanya naye kazi, imekuwa ni combination Tanzania na Nigeria. Kwangu mimi ilikuwa ndoto kufanya kazi nje, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Okay, nimependa sana hiyo. Amber Rutty pia ni moja ya watu msanii ambaye amekuwa akiwa DM sana wasanii wa mbele wakina Justin Bieber sijui na nini. Hivi mipango yako hiyo imeishia wapi? Effort zako imezaa kitu gani labda?
Ya, imezaa matunda, nashukuru Mungu. Unajua mtu kujibiwa na msanii mkubwa kama yule Justin Bieber ambaye watu wengi wanamtafuta na wajibu. Kama vile nilimDM nikaongea naye akanijibu. Nadhani watu wenyewe mliona pale akanijibu, oh my gosh, nini? Yaani kuna mambo mengi pale. Tumeongeongea ngele. Kwa hiyo mimi na yeye tuna mipango mengi sana. Mtaona mambo. Kama kazi mtaona, kama kuna nini, what happened mtaona hapo kitachoendelea. Yeah.
Ni kitu gani cha mwisho unakumbuka Justin Bieber alikwambia?
Tumeongea story nyingi sana, yani mambo mengi sana. Sitaki kuweka wazi. Unajua sasa kuna mapaparazi. Wanataka waone hiyo mwingine waanze kumDM kwa wakaniharibia. Kuna watu wanajifanya wanajua ngeli kushinda mimi. Wanataka kaniharibia, wanajifanya Tanzania wananijua sana. Sitaki kuniharibia. Maana kuna watu nimeanza kuwaona pale kwamba tutamfuata Justin Bieber, tutaweza kumwambia anakujua vizuri wewe ni mke wa mtu. Sasa kwa hiyo sasa ndio nataka niwaambiaje? Sisemi vyote, mtaviona matunda tu yanazaa hapa. Justin Bieber mimi na yeye hapa. Mambo yatakuwa haya, mtaona. Nilionyesha chache tu kwamba nimejibiwa, nilipanic sana watu. Watu wengi walijaa na wivu. Jamani msinichawie. Niache niongee na watu wa mbele jamani. Kila mtu na nyota yake. Amba mni super zake woman, mniti zangu tatu, la sifa ya mwanamke mniti tatu. Tia kwanza hii kiinua mgongo, tia pili hii tunamsaidia bia, tia tatu hii kwa ajili ya kubembeleza mume. Na sifa ya mwanamke mniti tatu uwe na iPhone 13. Upo nyonyo. Kwa hiyo mniache, kaeni kwa kutulia, msiniwangie kwa Justin Bieber. Yeah.
Hii mbona kama macho matatu ni ya mchongo hii?
Angalia mchongo hii. Iangalie tena nakupa Chukua hii angalia ya mchongo hiyo kuio. Angalia, yani ya amna mchongo hapa.
Okay.
Njoo hapa.
Hii ni bei gani alikwambia amenunua?
Mimi hajanitajia bei. Ngoja hapa. Haya mchongo jamani, huu mchongo. Macho matatu oji, mchongo wa wapi?
Amber mwenye super za Osake umani. Nipate mchongo mimi, mtu naongea mpaka na watu wa Justin Bieber huko. Nimeombewa msamaha na mume wangu ameniomba msamaha, akanitishwa macho matatu, nimekithiri mwenyewe hapa. Hii kweli macho matatu. Sitaki mchongo.
Au kumwambia shemeji hiyo pesa hiyo si umenunua pesa kiasi gani? Hebu msurprise leo kwa kumwambia ulinunua kiasi gani.
Na ilikuwa private kidogo. Mimi binafsi huwa sipendi sana kuzungumzia masuala ya pesa ninazotumia kwenye matumizi, kwenye mahitaji yangu. Lakini ilikuwa ni pesa nzuri, actually ni iPhone 13, kwa hivyo ni milioni 2 hivi na ndio bei nilinunua. Haikuwa mpya, ilikuwa used from Dubai. Kwa hiyo yeah.
Okay, anyways, ni kitu kizuri kufanya kwa mpenzi wako. Okay, kitu ambacho nilikuwa surprised ni mara baada ya kuona ukiandika kwenye mwili wako tattoo ambayo ilikuwa inasema kama ikitokea HARMONIZE akarudiana na Kajala kuna kitu utakifanya. Niambie kuhusiana na ile. Kwa nini uliandika vile kuwa HARMONIZE akirudiana na Kajala utafanya kitu fulani, na ni kitu gani labda unaweza ukakiweka wazi kwa huyu ambaye hakuona?
Is it true niliandika tattoo ya kwamba Kajala akirudiana na HARMONIZE nitaweza kujisaidia kutoka Goba mpaka Posta mchana kweupe, na kweli nilisema hivyo na ni ahadi actually nitaitimiza nikishathibitisha kwamba kweli wale jamaa wamerudiana. Nasikia tetesi kuwa wamerudiana. Kiukweli yule mama anataka anipeleke pabaya, lakini sio mbaya sana. Nitatimiza ahadi. Kwa kuwa nimeahidi basi nitapambana, nitatimiza ahadi sure. Yeah.
Ile ilikuwa ni tattoo ya kweli?
Ni tattoo ya kweli na bado niko nayo.
Okay, tuione. Okay. Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ambavyo unaona ni kweli ameandika tattoo. Naomba niisome hapa. Kajala akirudiana na HARMONIZE na nitajisaidia mafungu kutoka Goba mpaka Posta mchana kweupe. Hii ni tattoo OG.
Ni tattoo OG kabisa. Na ndio maana ipo mpaka leo na itaendelea kuwepo mpaka labda nifute, labda kuna mashine za kufuta upasi nini ndio nitatumia, lakini kwa sasa bado ipo kwa sababu sijatimiza ahadi. Mpaka nitimize ahadi niliyoahidi. Kama kweli atarudiana basi nitafanya hivyo.
Nini hasa kilikusukuma au kikakupa ujasiri wa kuchora tattoo hiyo?
Niliguswa na tukio alilofanyiwa Kajala. Binafsi nilivyokuja kuona tena HARMONIZE anaanza kuombaomba msamaha kinafiki na vitu kama vile, nikaona kwa nini inakuwa, yani kwa nini nataka amtumie huyu mama kwa kiasi hichi? Kwa hiyo nilikuwa kama shabiki, kama mtu ambaye ninamtazama kama kioo, ni mtu ambaye nilimuona toka mimi nipo mdogo, ka inspire watu wengi. Nilitaka nimtie moyo, yani asirudi nyuma kusema arudiane na yule mwamba. Kwa sababu najua kabisa kinachoenda kutokea sasa kama atarudiana naye itakuwa ni kikubwa kuliko kile kilichopita. Kwa hiyo ni huruma yangu ndio nikaona nijicholeta tu labda itampa moyo kidogo wa kukaza. Lakini mwisho wa siku nasikia mambo kama yamekuwa yanataka kuwa mengi. Nimeumbuka mimi mtu mzima.
Unataka kuniambia kwa HARMONIZE yule msamaha wake ni wa kinafiki, bado kuna kitu anakitaka au kuna kitu amelenga kwa ajili ya kumtumia labda Kajala na vitu hivi?
Ya, kwa upande wangu mimi naona haukuwa really msamaha, kwa sababu kwa tukio kama lile lililofanyika ni mtu hauna aibu kiasi gani mpaka kuomba msamaha mtandaoni? Huko huko ndo ulipokosea. Kama alikuwa kweli yuko lile, alitakiwa amtafute Kajala. Of course ana namba yake, kwake anapajua. Asingeenda yeye, angemtumia hata mshenga, angefanya vitu vya kimya kimya, ingewezekana msamaha ungekuwa ni wa kweli kabisa. Lakini alichokuwa anakifanya HARMONIZE ni kutembea na upepo, anataka amtumie yule mama, akashajua kabisa kuwa akidili na yule kwa sasa atakuwa kwenye level fulani kubwa zaidi. Ana level, yupo kwenye level kubwa, lakini HARMONIZE anachokipenda ni ile kuzungumziwa, kufanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kajala anaenda kutumika na HARMONIZE. Kama kweli wamerudiana, mimi namuonea huruma sana. Yajayo ni makubwa kuliko yaliyopita. Yeah.
Kama Amber Rutty kwake ilikuwa rahisi kupokea iPhone macho matatu na kukusamea makosa yako, unadhani itakuwa ngumu kwa Kajala kukataa renji mbili kumsamehe HARMONIZE?
Tuje kwenye kwanza range zenyewe za mchongo. Range zenyewe za mchongo, sawa. Lakini it's okay tufanye range mbili, sawa. Na Amber pia amenisamee. Makosa yanatofautiana. Kitu kikubwa sana kwenye maisha ni kuzaa. Kuna watu hawajapata watoto mpaka sasa, wanahuzunika kila siku, wanamuomba Mungu aweze kubarikiwa watoto. Lakini Kajala alipata mtoto na mtoto alimlea yeye mwenyewe kwa asilimia karibu 70 hivi. Ana uchungu, anajua uchungu wa mwana, lakini pia kwenye mapenzi mimi naamini mtu ambaye anakupenda kwa dhati, hii kuchiti tu na mtu mwingine kawaida ni kitu kigumu sana. Sasa mtu mpaka anafikia anataka kuchiti kwa mtoto wako, kiukweli mimi iliniumiza sana. Mimi iliniumiza kwa sababu mimi nina ndoto ya kuwa na na watoto, lakini pia nimejiandaa vizuri kwenye kulea, lakini pia naheshimu sana mahusiano na ndoa. Ndio maana mimi nikisalitiwa huwa naumia sana navugulikiwa, mpaka ilitokea nikampiga mke wangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia sipendi usaliti. Kwa kwenye usaliti HARMONIZE alikithiri mpaka kwenda kutaka kutembea sasa na mtoto wa Kajala. Ni kitu kikubwa sana. Ina maana mama yake Kajala pia aliona hilo tukio, mtoto wake aliumizwa na hilo tukio pia. Kwa hivyo kama Kajala anaenda kurudiana sasa na HARMONIZE, that means kwamba anamdhalilisha mwanae, pia akamdhalilisha mama yake mzazi na watu wote waliomzunguka. Yeah.
Amber Rutty, wewe ni moja ya watu ambao labda hautamani Kajala na HARMONIZE warudiane.
Mimi siingiliage mapenzi ya watu. Ya, siingilii. Mapenzi, si unajua mapenzi ya watu bwana haingiliwi. Cheza na mambo mengine sio mapenzi ya watu. Wapenzi wakigombana chukua jembe kalime. Wakielewana chukua kapu lako nenda kavune.
Kipindi ambacho mumeo anachora tattoo hiyo kwamba ikitokea HARMONIZE na Kajala atarudiana atajisaidia kutoka Goba hadi Mbezi, ulikuwa naye. Haukumshauri labda kumwambia kuwa mapenzi kama hivyo ambavyo anasema mapenzi ya wawili hayaingiliwi sijui na nini?
Hii ilikuwa ni surprise. Mimi nilitoka zangu. Nafika hapa nakuta mwenye tattoo yuko ndani anamchora. Ya, nikamwambia umefikiria vipi? Akasema tutaongea. So, unajua mimi sipendagi mume wangu tupo mbele za watu atuongee mambo yetu nini nini. Nikamwacha. Alipomaliza tukaja tukaongea, nikafikiria, nikamwambia kile ulichokifanya kitakuwa 1 2 3, mapenzi si unajua. Akasema subiri tutaona. Mimi okay. Mpaka mume wangu ameamua kufanya hivi, si unajua mwanaume akiamua ameamua. Kuna mambo mengine angekuwa amenishirikisha before, ningesema nitoe ushauri, lakini hajanishirikisha before, nimemkuta ameshaamua. Ujue basi ameona kitu sahihi, siwezi tena kumpinga wakati kitu ameshachora atafanyaje? Yeah, lakini siwezi kuingilia mapenzi ya watu.
Kama mwanamke ambaye umepitia ups and down kwenye mahusiano yako, ungepata nafasi ya kukutana na Kajala labda ungevaa uhusika wake, HARMONIZE ungemsamehe?
Siwezi jua, si unajua kila mtu na mapenzi yake. Yaani mimi naweza nikasema usimsamehe, lakini siwezi nikajua kanogewa nini na Amo. Au Amo amenogewa nini na Kajala. Mapenzi yana siri nzito. Si umeona mimi na yeye tunagombana mara kibao lakini tunarudiana. Unajua kuna siri ndani yetu. Mimi naenda huko nikizunguka sikioni kitu kama kwa David. Yaani naona kote nacheza pale pale ndio kila kitu napata, kila kitu nalizia pale. Kwingine kote nachezewa tu. Hivyo. Pengine na hivyo hivyo Kajala naye ameona. Anazurura huko, amezurura hapo, anaona kote nacheza lakini kiboko yangu amo. Huwezi jua, ya.
Amber Rutty kama namuona macho matatu ilikuwa rahisi kuipokea na kumrudisha mpenzi wake. Je, ingekuwa renji angerudisha ukoo mzima, si?
Mimi naweza nikasema macho matatu hajasababisha mimi nirudiana naye. Hii ilikuwa kama tu source, yani kama kigezo fulani hivi. Lakini sio kwa ajili ya macho matatu, upendo tu. Unajua moyo bwana, ukipenda umependa. Japo mtakorofishana, lakini imekuwa tu basi hii nifanye kitu fulani turudiane ili nisionekane kwamba nimerudiana tu for nothing, nimekuwa kwa ajili tu njoo ndani, hapana. Nadhani hata babu, hata baba, hata wengi wengine wakigombana na wake zao wanaletea madoti ya kanga. Kanga wakiletewa kanga wamelizia moyo wao kwa wanajua hapa nimeshinda. Lakini mimi nilijikuta hapa nimeshinda kwenye macho matatu. Mwanamke nimekamilika. Amba mwenye supa zake umani, ana tii zake tatu. Tii ya kwanza kinua mgongo huko nyuma, ya pili namsaidia bia popote aliko bia piga kelele, ya tatu hii tii ya tatu akumbembeleza my husband upo. Lakini sharti ya tii tatu, mwanamke una tii tatu lakini huwe na macho matatu. Tii tatu macho matatu wenyewe sio ukachukua kusuki kidude gani. Tii ya macho matatu iPhone babu. Tumeelewana nyonyo, mpo chuchu.
Tini macho matatu. Okay, anyway, stories za chini chini ni kuwa HARMONIZE na Kajala wamerudiana. Tunaona HARMONIZE design kama ana furaha na vitu kama hivyo. Tumeshaweka ahadi, tumechora na tattoo pia kuwa wakirudi, amini tunajisaidia kutoka hapa. Hadi tutaikipa tunafanyaje?
Mage hapo kwanza nicheke. Mimi binafsi nitafanya hivyo kama ambavyo nimeahidi. Nitabambanya fresh yani. Mimi binafsi nikiweka ahadi lazima nitimize. Kwa hiyo kama kweli bwana watu wamerudiana, tuseme nimeshindwa mimi, nimedhalilika mimi. Nilichokiona mimi sahihi kumbe hakikuwa sahihi pengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitaforce, nitatimiza ahadi nadhani. Siku hizi hizi mbili nikigundua, nikipata tu hakika ule 100% kwamba hapo pamoja kweli, nitatimiza ahadi na watu wataona. Kwa sababu nilichora tu watu wakaona, na ahadi yangu pia nitaitimiza, watu wataona.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kupigia simu. Mwanangu tunaanzia wapi nikufuate?
Yeah, sure.
Okay. Anyways, tuzungumzie kuhusiana na muziki ambao mnaufanya, mashabiki zenu ambao wanafuatilia labda wanapenda kapo yenu, wanapenda kile ambacho mnakifanya, wategemee kazi hivi karibuni kutoka kwenu Amber Rutty na Davil.
Nadhani bila shaka kama nilivyosema mwanzo kuwa ndo tulikuwa tunajipanga hivi kati, lakini hivi karibuni tunaenda kuachia kazi back to back, nadhani watu wataona na wataenjoy pia. Yeah.
Amber Rutty, pia nikipenda kusikia neno kuhusiana na kazi zenu za muziki labda, kwa sababu wenyewe mnafanya muziki. Nimefuatilia page ya brother, nimeona kazi ambazo amezifanya, lakini pia nimefuatilia page yako ni muda kidogo, kama siko sawa utanirekebisha. Lini tunaachia track mpya?
Ya suni tu nadhani kuna mwezi wa nimeachia mara mwisho kazi mwezi wa kwanza ambaye ni Danga. Mwezi wa kwanza nimeachia, hata ukiingia kwenye page yangu utaona inaitwa Danga. Lakini suni tu nilikuwa nasubiria mwezi wa Ramadhani upite nini, kuna mambo nilikuwa naweka sasa. Unajua sisi tunafanya sanaa lakini tuna majukumu kwenye familia zetu. Kwa hiyo kuna muda tunaweka break kwenye music, tunafanya mambo, tunakuwa makini kwenye familia zetu, tunazisaidia familia zetu. Kwa hiyo suni tu mtaona kazi mpya zinaachiwa. Yeah, kazi mjini zitarudi.
Hivi tukiachana na muziki labda ni mchongo gani mwingine Amber Rutty na mume wake wanaofanya kwa ajili ya kujiingizia pesa na vitu kama hivyo?
Mambo mengi sana. Si unajua mtu huwezi kukaa ukajibweteka. Mishemishe zinatokea hivi masuala ya show nini, tukiachana na show, kuna mambo private, kuna mambo mengine huwezi kuweka wazi, jamani mimi nafanya hivi na hivi, lakini vipo vitu vingi. Si unajua maisha yenyewe hapa mjini.
Tunalima, tunafanyaje?
Yeah, watu tunalima, ukisitone hivi unajikuta kuna muda tunaenda kulima miogo yetu huko. Mimi na shamba la miogo nalima hivyo. Kuna mambo mengi anafanya pia. Mimi ni mwanasayansi wa kiini cha macho. Pia hapa mtu yote akitaka ahusike, aje hapa nimfanyie mwanasayansi. Nalipo vizuri tu.
Wanasayansi wa macho?
Mwanasayansi wa macho, yani unataka hata mpenzi wako niletee hapa, nikimwangalia tu kiini chake najua huyu anakupenda au hakupendi. Mimi mwanasayansi mzuri tu, kwa yoyote anaona ana mashaka na mpenzi wake sio nini, mimi nikisoma tu kiini chake nikikiangalia tu najua hapa pana kupigwa hapa mtu. Yeah, kwa hiyo hiyo nayo imeingia kwenye biashara yangu.
Tafiti. Ukiangalia tu macho yako unajua hapa hamna kitu.
Pia huyu yupo hivi vitu kama hivyo.
Mtabiri, naweza kusema mtabiri kwa jina la Kiswahili fasaha.
Okay. Bora kabisa hapa kuna upigaji ndugu yangu.
Hamna upigaji. Wewe njoo na mpenzi wako hapa, toa hapa advance tuone hapa ni kuna nini kutabiri.
Basi sawa.
Mimi mtabiri kabisa, yani mpaka naumwa macho kwa sababu kazi yangu inanilipa. Najua mimi naumwa macho nimpatia kuumwa macho kwa sababu kazi yangu ya sayansi, kutabiri, utabiri wa hali ya hewa. Nikikuangalia tu macho yako wewe, kiini chako, najua wewe una kitu gani unacho. Yeah, lakini sio mganga, msije mkaniita mganga wa jadi bure. Mimi sio mganga, sifanyi kabisa mambo ya kigagula. Sihusiki.
Okay. Anyways, tumepiga story nyingi sana. Labda la kumalizia, ningependa nianze na brother David alafu nitakuja kwa Amber Rutty. Mna nini la kuambia watu ambao wanawatazama sasa hivi?
Yeah, mimi binafsi nashukuru sana pale ambapo huwa wanatusupport kwenye kazi, na napenda huwa wawe wanatusupport sana huko, kwa sababu ndo kitu pekee kinachotufanya tuishi mjini, ndo kinachotuingizia kura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawapenda sana, tunaomba waendelee kutusupport, wasituchoke tunapoteleza, ni makosa ya kibinadamu. Kwa hivyo kazi ziendelee.
Amber Rutty, pia ningependa kusikia neno kutoka kwako.
Ya, mimi nawapenda sana mafansi wangu, nawapenda nazidi kuwapenda. Naomba msisahau kuwa mimi ni mchapakazi. Mnisupport, support zenu ndio kila kitu kwangu. So unajua sisi ni vijana bado tunatafuta, tuna hustle, tunatafuta riziki, tutunze familia yetu, tujitunze wenyewe. Mjini hapa jua ugumu, bila kuhangaika huwezi kufanikiwa. Lakini tunafanikiwa vipi? Bila yenu nyie hatuwezi kufanikiwa. Support zenu zitatufanya sisi tuwe juu, tuendelee kutafuta maisha, tusiibe, wala mimi nisidange, kwa sababu mkinisapoti nyie mambo yote mabaya sitoweza kuyatenda. Yeah. So unajua mtu unaweza kuwa unaenda kinyume hivi na sheria kutokana na mambo magumu. Jamani, napiga kazi, support ndio kila kitu. Yeah.
Ningependa pia nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wale ambao, kwa sababu sasa hivi unachati na Justin Bieber, kuna mengi imeongea, naamini kuna nafasi ya kuwavuta mashabiki wake wawe wa kwako. Hebu waambie neno pia kwa Kiingereza kwa sababu naamini Kiswahili hawajui.
Na jamani, eti jamani. Hi guys, I'm about the Superman from Tanzania. I say soon and competition. Jamani, jamani, mbona macho yanataka nizigue, macho yanataka kuna nini? Jamani, jamani, soon tu mimi.
Hawajui Kiswahili. Wata translate. Nadhani mta translate mengine hapa sitaki kuongea. Kuna watu hapa wananichapia. Mimi naweza nikaongea hapa Kiingereza lio wanaenda kule kwa Justin Bieber kule. Sitaki kunitafuta. Nyie mnaleta kanijibu mara moja tu kuanza kusema tunamfuata Justin Bieber. Mimi ngeli naijua vizuri, sitaki kujionyesha. Watu wake mafans wake wameshaanza kunifollow kule. Wamenifollow na nachati nao vizuri tu. Sitaki kujimomba fa. Mimi ni mtoto wa mjini, sijimomba fa wala cha nini. Siwezi davyo. You know say ninasisitiza. Wewe unajiita una T tatu. Kama mimi hapa, T ya kwanza huku kiinua mgongo, T ya pili hapa tunasaidiana bia. T ya tatu hapa kumbembeleza mume. Sheti yake uwe na macho matatu iPhone, sio macho matatu ya mchongo. Hapana, utakuwa hujatimiza. Nimemaliza. Hi. I love you so much Justin Bieber.
Okay, David, mimi nikushukuru kwa time yako brother, na niendelee kuombea mema zaidi, kazi inatoka, watu wa support na vitu kama hivyo. Until next time ndugu zangu, asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.